Tunaendelea na novena yetu ya Noeli, ikiwa ni siku ya tano kabla ya kuadhimisha sikukuu ya Krismasi, ambapo tunajiandaa kwa tukio la kuzaliwa Mwokozi. Tumesikia katika somo la Injili juu ya tangazo la kuzaliwa Mwokozi. Tangazo hilo lilifanyika katika mji mdogo wa Nazareti, mji usiokuwa na upekee, haukuwa na umaarufu miongoni mwa miji ya Israeli. Lakini tangazo hilo ambalo linatolewa na malaika Gabrieli linatolewa kwa binti wa Kiyahudi Mariamu, ambaye alikuwa hajulikani, hakuwa maarufu, hakuwa na upekee, lakini Mungu anatangaza juu ya upendo wake kwa mwanadamu, hasa kuhusiana na mpango wa kumkomboa mwanadamu. Na sababu kubwa tunaambiwa kwamba Mariamu alipewa neema, amejaa neema, amepewa zawadi kutoka kwa Mungu, amebarikiwa na Mungu. Mungu amempatia upendeleo wa pekee wa kutimiza mpango wa Mungu wa kumkomboa mwanadamu kwa njia ya kumzaa Mwokozi. Naye Mariamu pasipo kusita anakubali pale anaposema, mimi ni mtumishi wa Bwana, nitendewe kama ulivyonena. Hivyo Mariamu anakubali kushirikiana na mpango wa Mwenyezi Mungu. Hivyo utayari wake au ndio yake inabadilisha historia ya ulimwengu kuhusiana na wokovu wa mwanadamu. Tuikumbuka kwamba hapo mwanzo wazazi wetu waliharibu mahusiano kati yao na Mungu, walimkosea Mwenyezi Mungu. Hivyo tangu hapo hapakuwa na mahusiano mazuri kati ya mwanadamu na Mungu. Mwanadamu aliendelea kuishi katika hali ya dhambi na kutenda dhambi. Hivyo ndiyo Mariamu inabadilisha hiyo. Mariamu anakuwa Eva mwingine, Eva mpya. Yule Eva wa mwanzo alisababisha wanadamu watende dhambi, wajitenge na Mwenyezi Mungu. Lakini ndiyo ya Mariamu basi inapelekea kurudisha hayo mahusiano, kwa sababu kitendo cha Mariamu kukubali kushirikiana na mpango wa Mwenyezi Mungu ndipo ambapo Yesu alipojimwilisha ndani ya tumbo lake kwa kuchukua mwili wa kibinadamu na kuwa mtu. Hivyo basi kupitia huyu mama Bikira Maria tunajifunza kwamba huyu mama alikuwa na imani thabiti. Japokuwa mwanzoni alishangaa hasa kutokewa na kiumbe kutoka mbinguni, malaika, maana alikuwa jambo la kawaida.
Na pengine hakuelewa kwa haraka juu ya kile alichoambiwa. Yeye alionyesha imani kwa Mungu, akajikabidhi katika mapenzi ya Mwenyezi Mungu, akawa tayari kutii. Hivyo basi na sisi tunajifunza kuwa na imani kwa Mungu hata pale tunapokuwa na mashaka na wasiwasi, tunapokuwa pengine na changamoto, basi tujiweke katika mikono ya Mwenyezi Mungu. Mariamu alionyesha unyenyekevu wa pekee na utii, hivyo akawa tayari kushirikiana na mpango wa Mwenyezi Mungu. Hivyo basi na sisi tunaalikwa tumwige huyu mama hasa katika kushirikiana na mpango wa Mungu katika maisha yetu. Pale Mungu anapotualika tufanye kazi yake, utume wake, basi tuwe tayari kushirikiana naye badala ya kujitenga au kukataa au kuanza kuhojihoji au kujiuliza kwa nini imekuwa hivi. Basi tuwe tayari kuitikia mwaliko wa kumtumikia Mungu ili kuendeleza kazi ya ukombozi ambayo mwanaye alianzisha hapa duniani. Hivyo tutambue kwamba Mungu daima yuko pamoja nasi katika maisha yetu, maana Mwokozi aliyekuja kwetu ni Mungu nasi, ni Emmanuel. Anakuja katika maisha ya wanadamu, anakuja kuishi kati yetu. Hivyo tutambue kwamba Mungu daima yupo pamoja nasi. Tusiwe na hofu, tusiwe na wasiwasi. Hivyo basi tunapojiandaa kuadhimisha kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo, basi tufungue mioyo yetu iwe tayari kumpokea Mwokozi. Tumsifu Yesu Kristo.